Ni kifurushi cha Super Halo kutoka Halotel. Piga nyota 148*66#, chagua namba 2 Super Halo.
Halotel, pamoja katika ubora.
Mheshimiwa Naibu Spika, ni jambo la kusikitisha sana kwamba katika kitabu kizima cha waziri na kamati ya Bunge ya Nishati na Madini hakuna mahala popote palipozungumzwa makinikia kwa ufasaha wake. Sisi tulitegemea bunge letu lipewe taarifa ya kina ya mazungumzo yanayoendelea kati ya serikali na makampuni ya Acacia na mengine ambayo yaliambiwa na TRA hayakulipa kodi ya zaidi ya shilingi trilioni 424. Suala hili ni muhimu sana tukaelezwa Watanzania. Makinikia yako wapi? Biashara, mazungumzo yamefikia wapi? Fedha hizi zinapatikana lini? Ili sisi tupate kuambia wapiga kura wetu kwamba kila wilaya, kila kata itapata kituo cha afya kwa sababu kuna shilingi bilioni trilioni 424 bajeti ya miaka 10 ijayo ya serikali hii.
Mheshimiwa Rais ametusaidia sana. Moja ni la makinikia. Makinikia yalisemwa sio mali, ni mchanga, hauna maana. Lakini sote tumeona mara baada ya makinikia kuzuiwa kwenda nje, ndio tumejua kwamba makinikia ni mali, makinikia ni rasilimali. Na ndio maana ndani ya mabadiliko ya sheria ya madini ya mwaka 2017 imetamka wazi kuwa sasa makinikia nayo ni mali inayouzwa kama mali inayojitegemea, sio kama sehemu ya yale madini yaliyokuwa yamechimbwa. Kwa hiyo limetusaidia, na ndio maana tangu sheria hii imetungwa hakuna makinikia ambayo yameshatoka nje ya nchi, ili uwekwe utaratibu wa kuyaongezea thamani makinikia kama bidhaa inayojitegemea. Na jambo ambalo hatukujua, ndani ya makinikia kuna aina ya madini ingawa kiasi chake ni kidogo, lakini yana thamani kubwa sana, yanaitwa rare earth, ya thamani kubwa sana. Kwa hiyo utaratibu mpya umekwisha fanyika na kanuni zimekwisha tungwa na Mheshimiwa Waziri zitakazosimamia swala hilo la makinikia, na itakuwa ni marufuku kuyasafirisha makinikia nje ya nchi kinyume na masharti yaliyowekwa na sheria ya madini na kanuni zake. Sasa moja ya mambo ambayo pia yamezungumzwa sana hapa na kuulizwa sana ni kuhusu kishika uchumba cha majadiliano kati ya Barrick na Tanzania. Kwanza nichukue fursa hii tena kumshukuru Mwenyezi Mungu, na pili nimshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa imani kubwa sana aliyotupa sisi kusimamia majadiliano hayo. Sakata hilo lilipoanza tulitishwa, tuliambiwa tutafilisiwa, hatutafika kokote, na hiyo ndio ilikuwa sababu kwa kiasi kikubwa ya kuwaficha wajumbe wengine, kwa sababu bahati mbaya sana nchi yetu tumeacha kujadili masuala, tunajadili watu. Watu wangejua mmoja wa wajumbe hao ni Chacha, basi hiyo Chacha angechambuliwa mpaka angechacha kama chakula kilichokaa siku nyingi. Lakini mazungumzo yale yaliyokamilika tarehe 19 Oktoba mwaka 2017 yalikuwa ya mafanikio. Na mafanikio, mimi kama mmoja wa watu walioshiriki, sio kile kilichopatikana, lakini kile ambacho kimetuwezesha sasa kuangalia Tanzania ya kesho katika matumizi yake ya madini. Kwa sababu tumerithi mikataba iliyokuwa na matatizo. Tumerithi mikataba iliyokuwa na matatizo. Na yale makubaliano yalikuwa makubaliano ya msingi. Baada ya hapo tumeingia katika majadiliano ya kina ambayo napenda kusema kwamba yanaendelea vizuri na kati ya timu ya serikali na Barrick, na majadiliano hayo karibu yatafikia hatima yake, na kwa mujibu wa ratiba ambayo tulikuwa tumepeana, mwisho wa mwezi Juni au katikati ya mwezi Julai tutakuwa tumefikia katika hatua za mwisho, na ukamilishaji wake ni pamoja na utaratibu wa ulipwaji wa malipo hayo ya dola milioni 300. Kwa hiyo tunaendelea na inshallah, na ndio maana ya neno inshallah, maana yake inshallah ni mapenzi ya Mungu, mapenzi ya Allah, sio hiari yako. Inshallah, inshallah mazungumzo hayo yatazaa mengine.